Mkanye mwanao. Sema tena, mama mkanye mwanao. Ndugu zangu, sisi tumedhamiria tutafanya kazi bega kwa bega na mheshimiwa diwani wenu, mheshimiwa mwenyekiti na wenyekiti wengine na vikundi vya ulinzi shirikishi. Kama hutamkanya mwanao, usije ukalilaumu jeshi la polisi, usije ukamlaumu mheshimiwa diwani, usije ukavilaumu vikundi vyetu vya ulinzi shirikishi. Tutachukua hatua. Mwambie jirani yako, jeshi la polisi limeamua kuchukua hatua. Mwambie jirani yako, jeshi la polisi limeamua kuchukua hatua. Niseme hakuna neno la mheshimiwa diwani litadondoka katika hayo yote mheshimiwa diwani umeongea mahali hapa. Ni kuahidi tu vijana wetu wa upelelezi, vijana wetu wa doria, vijana wetu wa intelligence, vijana wetu wa nyanja zote ambazo serikali imeweka kwenye department mbalimbali, tutatia timu hapa Ukwamani tuhakikishe kwamba tunashirikiana na raia wema kung'oa uhalifu huu. Sasa tutaung'oaje uhalifu huu? Kitu cha kwanza tunahitaji taarifa za uhalifu. Semeni, tunahitaji taarifa za uhalifu. Taarifa hizi unaweza kuona ni shida sana. Naomba nikufundishe siku ya leo. Huna haja ya kufika kituo cha polisi kutoa taarifa. Nitakupa namba ya RPC kabisa, ili hata sisi tuzipate kutoka kwa nani? Tuzipate kutoka kwa nani? Hamna mtu atajua umepiga. Kama swala ni siri, unaogopa utajulikana. Uongo kweli? Tutatoa namba zetu sisi. Lakini kuna mradi mwingine unasema kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu. Lakini kuna mradi mwingine unasema kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Lakini kuna mradi mwingine unasema ulinzi shirikishi. Kuna miradi ya namna hiyo mingi sana. Lakini leo tutaongelea mradi wetu mmoja kwamba familia yangu haina uhalifu. Wana Ukwamani, semeni familia yangu haina uhalifu. Ah, sauti hiyo haitoshi. Semeni familia yangu haina uhalifu. Mheshimiwa diwani anachotuambia, anataka familia zetu zisiwe na nini? Kwa sababu sasa tumesikia mama mmoja hapo analalamika, na hichi kitu kinauma sana. Huyu mama anafanya biashara zake, anajiokota okota, amepata pesa zake, mwisho wa siku mtu anakuja kuchukua ile TV. Inauma iumi? Sisi jeshi la polisi hatutakubali hivi vitendo viendelee mahali hapa, na ndio sababu siku ya leo tupo kwenye mkutano huu kuhakikisha kwamba tunashirikiana na ninyi kutokomeza vitendo hivi vya uhalifu. Familia yetu ndio chanzo cha uhalifu. Uongo kweli? Wahalifu hawezi kutoka kule Dodoma wakaja kufanya uhalifu hapa. Wahalifu hawezi kutoka sio Mtumbatu wakaja kufanya uhalifu hapa bila msaada wa wana Ukwamani. Wana Ukwamani mnawajua, changamoto ipo kwenye Chikimanya, si ndio jamani? Sasa hamshirikiani na jeshi la polisi, tunafanya upelelezi namna hiyo, tunafika hapo, kumbe mhalifu yuko hapo, mnatuangalia, hamtaki kusema. Lakini kama wazee mna mambo ya kishirikina, labda watoto wenu ni wezi, afu ninyi washirikina, acheni. Inawezekana wanaogopa kuwataja kwa ajili ya ushirikina wenu. Uongo kweli? Kama ni hivyo, acheni. Viongozi wa dini, saidieni jambo hili basi, kwa sababu ili mtu uweze kufanikiwa, kitu cha kwanza sisi serikali, ili serikali yetu iweze kufanikiwa, inatakiwa iwe na watu wanaomcha Mungu, watu wanaofanyeje? Lakini namba mbili, iwe na watu wenye mila na desturi zilizo njema, si ndio? Lakini namba tatu, tuwe na watu ambao wanaheshimu wazee, wanaheshimu wazazi, si ndio? Lakini namba nne sasa ndio itakuja kuheshimu sheria za nchi. Ukiwa hauna hofu ya Mungu, ukiwa hauheshimu wazazi, ukiwa utii mila na desturi za jamii yako, vyote hivyo hauvitii, huwezi ukaweza kuitii.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.